لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد ذكرنا في الجمعتين الماضيتين ثلاثة أضرار من أضرار الإصرار على المعصية مع العلم أنها معصية. Watukufu katika imani, katika Jumaa mbili ambazo zimetangulia, ikiwa hii itakuwa ni Jumaa ya tatu, ikiwa tuko katika maudhui haya makubwa, tanbihi kunako madhara ya maasia yenye kuendelea, madhara ambayo yatatupata kama jamii iwepo kutakuwepo na maasia yenye kuendelea na watu hawakanyani na watu hawatubii kutokamana na maasia kama yale. Tumesema ya kwamba madhara ya kwanza ambayo itatokea ni qaswatul qulub, ni nyoyo kufinikwa na giza la maovu na maasia. Alivyosema Allah tabaraka wa taala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hawajakadhibisha tu kwamba wanakadhibisha, bali kilichopelekea wao kukadhibisha aya za Allah na kukhalifu amri za Allah ni kutu ya maasia, ni giza lililotokamana na maasia ambalo limefunika nyoyo zao, ikawa ni sababu ya nyoyo kama zile kutolainika na maneno ya Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu ya nyoyo kama zile kutosikia chochote katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na madhara ya pili, Waislamu, katika yaliyotangulia, zawalu haibati lmaasiyati min alqulub, ni nyoyo kama zile kuondokewa na ule uoga wa kuogopa maasia. Mcha Mungu anakuwa na hali Hili la kuogopa na kuchelea kwamba haya ni maasia, na ile wasiwasi ambao kwamba mcha Mungu anakuwa nao kwamba maasia yanatokea, inafika wakati hii heiba inatoka, uoga wa kuogopa maasia inaondoka katika nyoyo za watu. Matokeo yake watu wanaonelea maasi kama ni kitu cha kawaida, maovu yanakuwa ni mambo ya kawaida katika jamii. Hali hii inatupelekea katika daraja ya tatu ambayo haya yote tunayo, hali hizi zote zimetufika, tunaishi nayo. Heiba ya maasia inapoondoka katika nyoyo, yakawa ni mambo ya kawaida katika jamii, tunakwenda katika daraja ya tatu, nayo adamu inkariha, kwa taabiri nyingine adamu inkari munkar. Limadha? Liannaha au lianna almunkara swara amran adiyan inda nnas. Tunaacha kukanyana. Haya ni madhara makubwa ambayo tulizungumza katika khutba iliyopita, ikiwa kuacha kuamrisha mema na kuacha kukataza maovu, hii ni maudhui nyingine ambayo pia ina madhara yake, lakini ni madhara katika madhara ya maasia yenye kuendelea, kwamba nyoyo zinapofunikwa na giza la maasia, maasia yanazoeleka katika jamii, yakishakuwa ni mambo ya kawaida, tunakwenda katika daraja ya tatu, nayo ni kuacha kukatazana na kukanyana kunako yale maovu ambayo yanaendelea, tunayafanya ni mambo ya kawaida. Sasa yakiwa ni ya kawaida, kwa nini tukanyane? Kwa nini tuyazungumze wakati ni ya kawaida? Haya ni madhara ambayo yametangulia katika khutba mbili zilizopita. Katika kalima ya leo tunaingia katika madhara ya nne, adharu arrabiu min adrari lisrari ala almasiyati. Madhara ya nne katika madhara ya watu kuendelea na maasia na kutotubia tauba ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala na kutokanyana kunako maasia yale ambayo yanaendelea kutoka nyumbani mpaka nje, kutoka kwa kiongozi wa juu kabisa mpaka kiongozi wa mwisho, kama baba nyumbani, kama mwalimu katika shule, wa haluma jarra. Watu waache kukanyana maovu na watu waishi na maasia kwamba ni mambo ya kawaida, kama vile tunavyoona leo katika mijitamaa yetu. Madhara ya nne ambayo ni hatari zaidi kwetu sisi kama jamii, tunapokuwa na maovu yenye kuendelea, tunaingia katika daraja ya al-imhali. Imhalu Allahi tabaraka wa taala lilasi ala maasiyatihi, jambo la hatari mno. Allah tabaraka wa taala anafika na mja wake daraja ya nne ya kumacha, ya kumpa muda, ya kumpa muhula katika yale maasi yake. Ni mambo ambayo wanayoyafahamu na wanaoyajua haya mambo sio wengi, kwamba ni jambo ambalo linafanyika, lakini Allah tabaraka wa taala ametutajia jambo hili la kumchelewesha mtu, la kumchelewesha mja katika maasia. Allah anampa muda, anamchelewesha. Hiyo pia ni adhaba katika adhabu za Allah, hiyo pia ni Wewe una maasia yako ya kuendelea, unayakatalia, hutaki kuyaacha, pamoja na kujua kwako kwamba ni maasia, kama vile tulivyo leo. Wewe huswali isipokuwa Ijumaa, maasia makubwa, na hiyo ni hali yako, siku nenda siku rudi, waishi hivyo. Una shirki unayo miaka yote hiyo na swala zote hizo wasikia, lakini mpaka leo umekataa kuacha. Una riba miaka yote hiyo wasikia na swala, lakini umekataa. Wewe ni mlevi, kuanzia kwa sigara na migokaa na miraa na bala zote, mpaka leo uko vile vile. Ikija Ramadhani unawacha, Ramadhani ikimalizika unarudi. Ni mzinifu wewe, unaishi na mwanamke hujamuoa, umehana kwa lugha ya mtaani. Pamoja na nasaha zote ulizosikia wewe, hujaacha mpaka leo, uko vile vile. Sasa ushatoka kule kwenye nyoyo kuingia huku, ushatoka kule kwenye watu kuzoea maovu ni kitu cha kawaida. Tushatoka kule katika kuacha kukanyana, hatukatazani tena kwa sababu ni ya kawaida. Yaani jambo la mwanamke wako kutoka nyumbani bila ya hijabu ni kitu cha kawaida kwako na kwa jirani yako na watu wote, ni mambo ya kawaida. Binti kutoka nyumbani bila ya hijabu ni kitu cha kawaida. Mziki kupigwa nyumbani kama vile ni baa ni kitu cha kawaida. Maharusi zetu watu kupiga miziki usiku kucha na balaa nzima, sijui gwaride nini, na mkeo akatoka na akaenda na yeye akakatika barabarani, nenda rudi, ni mambo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zimefunikwa na maovu, kwa sababu watu wamezoea maovu ni mambo ya kawaida kwao, kwa sababu tumeacha kukanyana maovu. Sasa daraja ya nne, Allah ana kitu anachokiita imhali, anatuacha, anamwacha mja kama yule, sio kwa wema, hamuachi kwa wema. Sasa soma Suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim aya ya 42. Allah tabaraka wa taala yasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum, innama yuakhiruhum. Mahallu shahid min al-aya, yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Usidhani ewe mtume wetu, usidhani ewe mwenye kuzungumziwa ya kwamba Allah tabaraka wa taala hajui yale ambayo madhalimu wanafanya, kuanzia kufari mpaka mwisho, dhulma ya kufri, dhulma ya ushirikina, dhulma ya maasia kwa ujumla. Usidhani ya kwamba Allah ameghafilika na wale waovu na uovu wao. Usije hata siku moja ukawa na mawazo kama hayo, mbona hawa Allah amewawacha? Kama wanafanya makosa, mbona hajawamaliza? Mbona hajawazuia? Hii ni shubha katika shubha za shetani, na ndio kwa maana waliotangulia walisema lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, lau kama Allah hakutaka hatungeshirikisha, wala wazee wetu waliotangulia hawangeshirikisha. Si ajabu na wewe pia una fikra kama hizi. Allah anasema msimuone mtu ni muovu na mambo yake yanakwenda vizuri na mambo yake yamenyooka, ako sawa kulingamana na kuona kwako, Ukadhani kwamba mbona Allah hamuoni yule? Hapana. Allah anasema innama yuakhiruhum. Hii ni daraja moja hatari mno, sikiliza vizuri. Anawachelewesha, anawapa muda mpaka siku ambayo nyuso na macho yatakuwa na uzito wa kutazama, siku ambayo mwanadamu macho yake yatakuwa na uzito wa kutazama. Yaani mtu anainua macho kwa tabu, kutazama ni tabu kwa sababu ya uzito wa hiyo siku. Haitoshi tu, nenda katika suratu Ali Imran, soma aya ya 178. Allah tabaraka wa taala anasema, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, la innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin. Wasidhanie wale waliokufuru. Kufri kwa maana yake ya kumkataa Allah kabisa, kufri kwa maana ya kumpinga Allah, kutotekeleza maamrisho ya Allah, pamoja na kujua kama vile tulivyo wengi katika sisi, wajua ya kwamba haifai, lakini uko pale pale. Mara ngapi umesikia kuhusu shirki? Mara ngapi umesikia kuhusu zinaa, kuhusu riba, kuhusu ulevi, kuhusu wizi, kuhusu kuhara, kuhusu miziki? Mara ngapi? Afi kulubina maradun am nartabu? Yamekuja katika Qur'an, afi qulubihim maradun am irtabu, hivi katika nyoyo zao kuna maradhi ya unafiki ama wanashaka na maneno haya ya Allah? Jiulize hata wewe, miaka yote hiyo wewe uko pale pale, huna mabadiliko yote. Hii Qur'ani unaiamini ama wewe ni munafiki? Swali kwenye Qur'ani, je, sisi ni amrad, ni wagonjwa, ni wanafiki ama wanashaka? Sasa Allah anasema wasidhanie wale waliokufuru ya kwamba kule kuachwa wakawa wana muta, wana mali, wanaenjoy maisha, wanakaa vizuri, wanaona kila kitu kiko sawa, mpaka wewe waweza kujiuliza, sasa mbona amepewa huyu haswali kabisa, mbona amepewa? Allah anasema ya kwamba wasidhanie ya kwamba kule kupewa na kule kuachwa ni jambo zuri kwao, wasidhanie ya kwamba ni washafaulu, sio kheri kwao. Ni vipi? Innama numli lahum, ogopa hapa, toka huko uliko. Allah anasema na waacha, na wapatia umri, na wapa riziki, na wapa afya, na wapa maisha, liyazdadu ithma. Hili ndio la hatari zaidi, ili wazidi uovu, waendelee kuzidi uovu. Walahum adhabu muhin, na wanayo adhabu yenye kudhalilisha kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yaliyoendelea na watu wakakataa kutubu. Je, wataka hiyo adhabu yenye kudhalilisha? Jiulize wewe kama wewe, miaka yote hiyo una maasia yako umekatalia, wataka hii adhabu yenye kuumiza, yenye kudhalilisha? Auogopi kuingia katika hii stage ya kuachwa na Allah ukawa katika wale walioachwa, waliocheleweshwa, lakini wanasubiriwa? Haitoshi ustazi, songa mbele, ingia katika suratu Al-A'raf. Suratu Al-A'raf, soma aya ya 182 ukiendelea, Allah tabaraka wa taala anataja makubwa zaidi.
Anafika level, anafika kiwango cha kuachwa na Allah, akapewa muda, akaendelea na mambo yake yote yamenyooka. Hayajanyooka kwa uzuri, yamenyooka ili yaendelee, kwa sababu huko nyuma ushaambiwa, lakini umekataa. Miaka yote hiyo uko vile vile. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina kadhabu biayatina, sikiliza vizuri, wale wote waliokadhibisha aya zangu kwa kukataa kuzifanyia kazi, kwa kukataa kuzifuata, kwa kukataa kusikia, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, nitawaleta pole pole, istidraj min at-tadrij ila shay'in khufyatan qalilan qalilan. Allah tabaraka wa taala anasema hawa waliokataa kuamini aya zake, waliokataa kutekeleza amri zake, wakapinga, wakafanya kinyume, wakapewa nasaha, hawakusikia. Sanastadrijuhum, tawaleta taratibu pole pole, min haythu la ya'lamun, bila ya wao kujua. Kama vile wewe ukiwa mjanja na wataka kumkamata kuku, humkimbizi wanavyofanya watu wengine, wazunguka kukimbia, mwishowe utaanguka wewe pia. Lakini mjanja anachukua chakula, unamrushia huko mbali, yuwala yuwala, warusha warusha, mpaka watupa hapa kwenye miguu yako kabisa, mpaka na wewe pia washuka chini, wachutama kabisa, yuwala mpaka yuwakufikia mwenyewe, waokota tu kwa haraka kabisa bila kazi yoyote. Istidraji ni hivyo, kwa sura hiyo, pole pole. Yaani wafanya masia, Allah anakufungulia mlango mwingine wa kheri. Wafanya masia, mshahara umeongezeka. Wafanya masia, mambo yanakwenda vizuri, ili uzidi kusongea, wasongea, wasongea. Wa umli lahum inna kaidi matin, na nawapa muda baada ya kukataa kutubia na kukataa kusikia nasaha, Allah anakuja na mbinu nyingine. Utaona mambo yako yanakwenda, utaona mambo ni mazuri baada ya kutoka kwa mushrik, baada ya kutoka kwa ushirikina, baada ya kuingia kwa riba, baada ya kuingia kwa zina, baada ya kuingia, unaona mambo ni mazuri. Wa umli lahum, nitawafungulia mlango wakazama humo ndani. Inna kaidi matin, anasema al-Imamu al-Qurtubi, inna tadbiri la qawiyun, kwa hakika mipango ya Allah ni mipango madhubuti, mbinu za Allah ni mbinu ambazo hazikosei, zimepangwa zikapangika. Allah tabaraka wa taala atakufikia. Sasa wewe jiulize, wataka wewe ubakie na maovu yako mpaka Allah akufikie, mpaka Allah akuchukue na yale maovu hujayaacha? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Katika Suratul An'am Allah tabaraka wa taala katika aya ya 41 takriban, ukianzia aya ya 41 mpaka aya ya 44, Allah ameeleza hali hii, pointi hii ambayo tunaizungumza ya kwamba wafika daraja ya kuachwa. Sasa Allah anakuacha na anakutengenezea mambo yako, ukadhani ya kwamba mambo ni mazuri na una maovu yako unaendelea nayo, na huku mambo.
Yako wazi zaidi. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema walaqad arsalna ila umamin min qablika faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yarji'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah anamwambia Mtume hali ya waliotangulia kabla yetu, kabla ya umma wake, umma wa mwisho. Allah anamwambia tulitumiliza kabla yako mitume wenzio kwa watu wao ama katika umma zao. Umma kama zile zilikadhibisha, hazikuamini, hazikufuata mitume wao. Kisha Allah akaleta mtihani basaa, Allah akaleta shida, maisha ya tabu, ugumu wa maisha, hakuna chakula, tabu, ashida, wakaletewa shida ya maisha, wadharaa na maradhi aina mbalimbali, tabu kubwa. Malengo na madhumuni hapa kuna faida nyingine kwamba wakati matatizo yanapoingia watu wanatakiwa warudi nyuma, waangalie tumemkosea Mungu wapi, kuna mahala tumemkosea Mungu. Allah anataja hayo, anasema aliwaletea wale wa mwanzo shida, maisha magumu na maradhi makubwa, la'allahum yatawarrauna, ili waweze kurudi nyuma, waache maovu yao, watubie kwa Allah. Falaula idh jaahum ba'suna, lau wakati ule walipojua na mitihani, ugumu wa maisha na maradhi, tawarrau, lau wangelirudi kwa Allah yangeliisha, yangelikuwa mazuri. Lakini sasa pointi yetu, kasat qulubuhum, tumesema madhara ya maasia yenye kuendelea, nyoyo zao ziliingia kutu ya maasia, zikafinikwa na maasia. Pamoja na mitihani iliyofika hawakubadilika. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, sheitani akawapambia matendo yao maovu ambayo walikuwa wakiyafanya, wakaendelea nayo. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi. Angalia hapo vizuri, wewe uko wapi? Waliposahau wale watu yale ambayo wameambiwa na mitume wao, yale ambayo wamekanywa na mitume wao, ni mangapi yaliyokanywa na mpaka sasa wewe unayo? Shida iko hapa. Allah anasema walipojisahaulisha wakajifanya hawajui kwamba wamekatazwa kadha wa kadha wa kadha. Tunavyofanya leo, ni nani asiyejua kwamba shirki ni haramu? Ni nani asiyejua uharamu wa riba? Ni nani asiyejua uharamu wa ulevi? Ni nani asiyejua ya kwamba kuhara ni haramu? Ni nani asiyejua kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai, ni haramu kutoka nyumbani bila ya hijabu ya sheria? Nani asiyejua? Twajifanya tumesahau, twajifanya hatujui. Wale wenzetu waliotangulia, Allah anasema walipojifanya hivyo tunavyofanya sasa, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya riziki, milango ya kila wanachokitaka, mambo yakawa mazuri kulingamana na wao, wakaenjoy, wakaishi katika maisha ya tarafu mpaka wakajisahau. Ndiyo point ambayo naizungumza leo kwamba Allah anaweza akakufikisha mahali ukaona wewe waendelea vizuri, lakini kumbe amekutarget uzame pale akuchukue. Angalia anavyosema, aliwafungulia milango.
Walipoghafilika wakafanya kiburi, wakaona sisi kila kitu tunacho bana, msituambie bana, wapiga kelele bana, wakati umemalizika watu waswali bana, twachelewa. Allah anasema akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tuliwachukua ghafla. Una madhambi yako hujayawacha, Allah amekutia katika neema, ukaneemeka, ukaenjoy kila siku ya Ijumaa uko bichi wewe na mtoto wa watu hujamuoa, kila wiki kila wiki wabadilisha, unaenjoy na migokaa yako umejaza mifuko, unaenjoy, unarusha roho. Akhadnahum baghtatan, tumewachukua ghafla, kifo cha ghafla punde punde. Je, wataka hivyo? Wataka ufikiwe ghafla kama hawa Waislamu? Muda umemalizika, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo iko kwa Bukhari na Muslim kwa riwaya ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba inna Allaha la yumli lidhalimi, kwa hakika Allah anaweza akampa muda akamwacha huyu mdhalimu muovu, akampa muda, umri mrefu, mali, afya, kila kitu, mambo yamekwenda vizuri, akaenjoy, akarusha roho. Tunavyofanya wengi katika sisi leo, hatutaki kusikia maneno ya Allah, hatutaki kukanyaga na makatazo ya Allah. Mtume anasema Allah anaweza akampa mtu muda akafanya ayafanyayo, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka pale akimnyakua ghafla, lam yuflithu, hatomwacha milele, hatomwacha, hakuna mwenye kumtoa katika mikono ya Allah. Je, wataka hivyo? Waislamu, kuna dharura ya kurudi nyuma, kuna dharura ya kila mmoja wetu kujiangalia nafsi yake kila mara, ni lipi ambalo nimedumu nalo sitaki kuliacha? Uliache kabla ya kifo kukufikia.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati as-sahabati ajma'in. Allahumma wa a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.